Jesus. Thank you, Jesus. Sante Yesu. Thank you, Jesus. Mikono yako ikae juu. Sema, Bwana Yesu, wewe ni Mungu tangu kale, sasa na hata milele. Haubadiliki. Biblia ni ile ile, neno ni lile lile, nguvu ni zile zile, haubadiliki Yesu. Baba, naomba leo nikuone kwa macho yangu, nikuone kwa kazi zako Baba, nisione kawaida, nisione mazoea, nisione mazoea. Baba, nibadilishie, nibadilishie wali niweze kukujua wewe. Sema amen. Hallelujah. Keti, keti, keti. Kwanza nikupongeze kwa kuweza kutoka mjini kuja Kisongo. Nikupongeze mahali ulikotoka, nikupongeze. Hii si kawaida, hii si kawaida. Pigie Yesu makofi matatu. Haijaenda vizuri, sema ra ra ra. Pokea Yesu. Haleluya. Wangapi wamejiandaa kusukuma matatizo chini? Umejiandaa? Alo, ninaye Yesu ambaye ni hatari. Jumapili watu walilia sana na sijamgusa mtu. Na Alhamisi, Jumanne, Alhamisi nimekuwa nikidumu kujenga ukuta. Alhamisi wangapi walikuwepo? Mpe mwenzako high five, mwambie tengeneza imani. Hebu acha mazoea. Hebu sahau sahau mazoea ulionayo. Hebu sahau sahau mazoea. Sahau sahau vitu ulivyofanya. Bwana anakusahaulisha. Sema amen. Nahitaji kusikia 1 2 3, Yesu ainuliwe. Akishapigiwa makofi, naanza na speed. Na nikuhakikishie, mwambie mwenzako, mtumishi hata kugusa, wacha tabia ya kuguswaguswa. Mwambie yuko Roho Mtakatifu. Haujamwambia vizuri bwana. Saa hii wahudumu nao wanapokea. Saa hii wachungaji wangu nao wanapokea. Hata washika kamera itabidi aweke kamera chini aparangane na Roho Mtakatifu. Come on now. Orabasha. Wangapi wanasema kumebadilika? Wangapi wanasema kumebadilika? Wangapi wanasema kumebadilika? Yesu ni nguvu. Yesu si jina. Wacha leo nikwambie, Yesu kama Yesu, thamani yake ni ile nguvu iliyoko ndani yake. Unajua, unaweza ukamwangalia Yesu ukamfananisha na Joe Biden. Unaweza ukamwangalia Yesu ukamfananisha na Mfalme Suleiman. No. Kinachomtambulisha Yesu kama Yesu, aya, kinachomtambulisha Yesu ni nini? Hebu fungua mdomo, sema zile nguvu. Yesu kama Yesu akitulia kawaida, wanakula juisi na kina Petro, ni Yesu tu. Wanakula samaki, ni Yesu tu. Akibadilika akisema samaki wale wabadilika wajae kwenye kapu, zile nguvu zinapanda zinaanza kufanya kazi. Wacha niongee kidogo kabla hujaendelea. Nguvu za Roho Mtakatifu ni nguvu za ajabu sana. Ukizikosa hizi nguvu, unaweza ukaomba sana, ukawa unaomba sana usijue kwa nini no answer, hakuna answer. Ile nguvu isipoamka ndani yako, Ikafanya kazi. Utafeli kila siku maisha na ni muombaji. Na unapanda mlimani na unafunga na kuomba. Iko namna ya kupokea nguvu za Mungu. Iko namna, kanuni ya kupokea uwezo. Ule uwezo ndio unasababisha maswali mtaani. Unayeongea kwamba unampenda Yesu, kama huna zile nguvu utakuwa msanii. Watu wote wamempokea Yesu, kasoro nguvu hawana. Na nguvu hazifanani. Maana wewe unataka basikeli, mwenzako anataka gari, yule anataka ndege, yule anataka kiwanda. Hapo mmetofautiana nguvu. Wengine wamelogwa kutoka mbali. Unahitaji nguvu kubwa uweze kufumua. Na mtu mwenyewe sio mtumishi. Mtumishi anasababisha. Kuna wengine hawapigi makofi, wamejikunja tu. Kuna wengine wanashangaa. Sikiliza. Wacha kumshangaa mwenzako, huenda yeye amekunywa chai leo, wewe haukuwa na sukari. Huenda huyu mwenzako ana milioni 1 hapo kwenye akaunti, wewe una hata tone, alafu unamwangalia usoni akuchanganya na milioni, alafu uache kuchukua 500,000 yako hapo. Mwenzako ana debe ya unga, wewe hauna hata 100. Mwenzako ameshalipia watoto ada, wewe wa kwako bado uko kwenye kikoba unapeleka maombi. Mwenzako watoto wameolewa na wameoa, wewe bado kila kitu bado, hata una wao watoto. Alafu upigi hesabu, upigi hesabu. Mwenzako anabembeleza mtoto, wewe hauna, unaanza kushangaa. Halo? Halo? Mwenzako ana mume, wewe hauna mume. Mwenzako ana mke, wewe hauna mke. Alafu unamwangalia usoni. Unafanana na huyo mtu? Hufanani naye. Mwenzako anakuchanganya wale umejaa tumboni. Anakuchanganya wale umejaa tumboni. Sikiliza, kumpokea Yesu na nguvu zake si sawa na kumpokea mgeni kutoka Zanzibar. Si sawa na kupokea Waarabu wenye hela. Yesu ni nguvu. Wenye nguvu ndio watauteka ufalme wa Mungu. Nguvu ipi? Nguvu ipi? Huwezi kwenda kimwili ukaijua mbingu. Huwezi kwenda limwili tu katika jina la Yesu. Tafuta ni wapi unapokosea umdake Yesu. Utatetemeka hapa sana. Rabo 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 riko babo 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 babo. Mzee, kuna kitu unakosea. Ulishawahi kuona gari limetumbukia kwenye maji lote? Wangapi walishawahi kuona? Alafu likaua watu wote. Ulishawahi kuona? Ulishaona Titanic? Titanic, Titanic. Wangapi walishawahi kuona Titanic ikizama? Hata kwenye picha ulishawahi kuona? Kuna kitu ulishtuka? Kama kuna kitu ulishtuka, weka mkono juu. Ukaanza kuonea huruma, si ndio? Ukaanza kuwaonea wale watu wote waliokufa maji huruma. Vile ulivyoshtuka ukahama, ukaanza kujiuliza, mimi ni nani sijatumbukia kwenye maji? Hapo hapo kulikuwa na kitu kimekushtua ili umtafute Mungu. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, Hamjasema wote, hamjasema, wakajinyenye. Mtu Asiponyenyekea hawezi muona Mungu kamwe. Hawezi jua kitu ninazungumza hapa. Usiposhuka na kunyenyekea. Kunyenyekea maana yake nini? Kwa nini Yesu alienda msalabani? Kwa nini alitemewa mate? Kwa nini alichapwa viboko? Kwa nini alipigwa misumari? Kwa nini alikufa? Akili yako ikichanganywa pale inatengeneza unyenyekevu.